Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Naam, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, mambo ni moto, mambo ni mazuri kweli kweli. Na hapa unavyoniona niko na mtumishi wa Mungu Zoravo, tayari ameshashuka stejini, amekiwasha sio kitoto. Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amen.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Kwanza natamani uweze kuzungumzia show nzima ya Prophetic Call ambayo ilikuwa chini ya mtumishi wa Mungu Bella Kombo. Since day one umepokea taarifa ya kwamba tutakuwa Arusha tarehe 6 kwa ajili ya tukio hili zuri kabisa.
Ni neema kwanza. Ni neema mbali na urafiki ambao unakuwa na mtu.
Yes.
Yeye Bella aliposikia hiyo sauti, aliposikia maelekezo, akaona mimi nafaa.
Yes. Yes.
Naweza nikawa sehemu ya accomplishment ya kile kitu ambacho Mungu anataka kukifanya kwenye mji wa Arusha.
Yes.
So namshukuru Mungu kwa neema.
Okay, Brother Zoravo, tukizungumzia kwa habari ya maintenance, tunatamani kujua nini ambacho kiko behind the scene, kwa maana kwamba umekuwa ni mtu ambaye unafanya vizuri kila wakati, sio kwenye kuachia nyimbo, sio ukipanda stage unapiga, yani ukiamua kuua unaua. Nini kiko nyuma?
Umetumia lugha zile ambazo watu wanazitumia zile za nani, lakini
Yes.
mimi namshukuru Mungu kwa neema na kibali.
Yes. Yes.
Biblia inasema Yesu akakua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida ukiona wanadamu wanakukubali, kwa sababu ili Mungu aweze kupitisha kitu chake ndani ya maisha ya watu ni lazima upate kibali kwa wanadamu, kwa sababu Mungu anawataka wanadamu.
Yes.
Kwa hiyo mimi siwezi kusema labda kuna ujanja wote.
Yes.
Hapana, kwanza ni neema, lakini ni ile tu personal commitment ambayo nimeiweka na Mungu wangu kupitia Yesu Kristo.
Yes.
Mimi ni kijana ambaye Yesu amenipata nikiwa mdogo tu, na nimekuwa nikiona mambo mengi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nimegundua hakuna jambo lingine ambalo ninapaswa kufanya hapa duniani isipokuwa kujenga mwili wa Kristo na ufalme wa Mungu uendelee kuinuka zaidi. Yes, that's all. Kwa maintenance, ukisema maintenance ama unazungumzia consistency au maintenance. Maintenance ni matengenezo.
Yes.
Matengenezo ni Roho Mtakatifu anatusaidia madhaifu yetu kila inapoitwa leo.
Yes. Okay.
Roho Mtakatifu watu hawajui. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya watu ambao wanahitaji msaada, sio kwa ajili ya waliokamilika.
Okay.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao I need help, kwa sababu nishayapima mambo kwa akili zangu, nimeangalia, nimegundua kuna mambo hayawezekaniki kwa nguvu, kwa uwezo, kuna vitu haviwezekani isipokuwa ni kwa Roho.
Yes. Yes.
You see, kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia day by day, anatutengeneza, hatujakamilika, anatukamilisha day by day kupitia neno la Mungu.
Okay.
Lakini pia kwa habari ya consistency, as I told you, nafikiri ni maamuzi.
Yes. Okay. Okay.
Ni maamuzi ya kuamua kuishi maisha ya nidhamu.
Yes.
Mambo ni mengi kama kijana, vitu ni vingi kama kijana, lakini kuamua kubaki, umenielewa, na kuamua kumfanyia Mungu kitu kikubwa, hiyo itakugharimu kuona mbali, itakugharimu kuto kuyaona mambo ya leo.
Okay. Okay.
Kuna siku utashinda njaa, kuna siku watakukataa, kuna siku hawatakuelewa, ila kama unayo picha kubwa ya mbele, basi hiyo itakufanya usiache kupiga ngumi pale kwenye ukuta.
Okay. Okay. Okay.
Piga ngumi mpaka ukuta utoboke.
Utoboke tuvuke.
Ndio hivyo, kwa sababu sisi bado ni vijana na tuna safari ndefu.
Yes.
Ndio maana mara zote napopata neema ya kutumika, natumika kama sijawahi kutumika.
Okay. Okay.
That's it. Yeah.
Barikiwe sana, asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Thank you so much.
All right.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel.
TV yo, yo, yo. Afrika nzima.